Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Samia Love TV. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii leo, habari nzuri, habari tamtam kwelikweli, ni habari ambayo ya Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, mchezaji ambaye mwanzo alitumikia klabu ya Young African, ambaye alitoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu hiyo, lakini hatimaye akaamua kuachana na wananchi Yanga na kwenda kujiunga na timu ya huko Piramidi, timu ambayo ipo huko Misri. Sasa hivi mpaka nao anaupiga mwingi sana katika klabu hiyo. Lakini sasa habari nzuri, habari tamtam kwelikweli, habari ambazo sio mbaya ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao mpaka sasa hivi wameshakwisha kuwasili huko Misri kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kukutana na Al Ahly, mabingwa watetezi wa huko nchini Misri, kwa ajili ya kwenda kuupiga mwingi katika hatua ya raundi ya pili ya marudiano katika hatua ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Simba atacheza na Al Ahly katika hatua ya robo fainali, ambapo sasa hapa ikiwa Simba atashinda basi atatinga katika hatua ya nusu fainali, lakini ikiwa ataondolewa atakuwa amejitoa katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa habari nzuri na habari njema ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele ambaye yeye amefunga safari yake na kutoka kambini kwao na kuja huku katika hoteli ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wamefikia. Tunaona hapo akiwa anasalimiana na viongozi wa Simba, anaongea na Ahmed Ally, wakiongea wakicheka kwelikweli, wakifurahia, wakipeana salamu za hapa na pale. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mwenye upendo, mchezaji ambaye hajisikii, mchezaji ambaye alikuwa na upendo mkubwa sana hata alipokuwa kwenye upande wa klabu ya Yanga. Alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na upendo kwa kila mtu, ni mcheshi, ni mwenye upendo kwa kila mtu, na ndio maana alipokuwa akifunga goli tu staili yake ilikuwa ni ile ile moja, yani staili yake ni ya kutetema tu, ambapo staili hii iliziteka hisia za walio wengi mpaka viongozi wengine walikuwa wanatetema. Hata walipokuwa huko bungeni walikuwa wanatetema wakiiga staili ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja pekee ambaye aliteka hisia nyingi za walio wengi sana wa Tanzania na staili yake hii pekee ya kutetema. Anapofunga goli tu yeye alikuwa anatetema. Mayele amewatembelea wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuwapongeza na kuwasalimia kwa kuupiga mwingi katika hatua ya robo finali huko nchini Misri, kwa sababu anatambua timu ya Al Ahly ni timu ngumu, ni timu ambayo imekuwa ikitoa ubingwa mara nyingi sana, ni timu ambayo pia ni mabingwa watetezi barani Afrika, ni timu ambayo imekamilika kila idara, ni timu ambayo imekuwa ikichukua ubingwa mara kwa mara. Kwa hiyo ameenda kuwasalimia, lakini pia kuongezea na kuwapa mbinu za kufanya ili waweze kuhakikisha wanatoa alama tatu kutoka kwa mabingwa hao watetezi ambao wamekuwa mabingwa mara kwa mara. Ameenda kuwasalimia na kuwapa mbinu na kuwasihi wawe makini kweli kweli, wachukue tahadhari wanapoenda kucheza na Al Ahly, maana Al Ahly ni timu ambayo inabadilika badilika sana. Inapokuwa uwanjani inacheza kama haitaki, yani wanaenda kama hawataki, kumbe wanapocheza hivyo wanakuwa na kusoma wewe mpinzani wao upo vipi, uko bora sehemu gani, una udhaifu sehemu gani. Wakishajua ubora wako na udhaifu wako, basi watakupiga kimoja tu, maana magoli yao mara nyingi wamekuwa kishinda moja moja, yani wakikupiga kile kimoja tu, yani kuja ukisawazisha sio rahisi hivyo. Tunaona hata katika dimba la Benjamin Mkapa walifunga goli moja tu, hawakuongeza goli lingine, walifunga goli moja tu, halafu wakaendelea kushambulia, lakini pia wakaendelea kulinda, kuzuia ili goli lao lisichafuliwe, yani lango lao lisichafuliwe, wasiruhusu goli hata moja, wasitoke sare. Wani wao ndivyo walivyo, wakifunga goli moja wanaendelea kujilinda ili wasiruhusu goli hata moja. Ndio hicho walichokifanya katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo walishinda goli moja tu, wakaendelea kulinda na kuzuia Simba asipate nafasi ya kuweza kufunga. Kwa hiyo Mayele yeye ameenda kuwapa mbinu na kuwashauri watumie njia mbalimbali ili kuweza kuwazuia Al Ahly wasiweze kushinda, lakini pia ameongezea ujuzi, amewapa ujuzi wa kuweza kufanya ni nini wafanye, amewapa njia za kuweza kufanya ili waweze kuhakikisha wanawafunga Al Ahly wakiwa nyumbani kwao. Wengi wanafahamu kwamba sio kitu rahisi, ni kitu ambacho hakiwezekani, sio rahisi hivyo Simba kuweza kuwafunga Al Ahly akiwa ugenini, yani Al Ahly wafungwe wakiwa kwao sio kitu rahisi hata kidogo, lakini inawezekana, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukiwa makini unaibuka na ushindi, ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Simba uwezo wa kuweza kumfunga Al Ahly nyumbani kwake anao kabisa, kwa sababu Simba ana kikosi kipana.
Ya kwamba ameweza kuachana wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, wachezaji wenye viwango vikubwa, yani tunaona ameweza kuachana na Bareka, lakini pia Moses Phiri wameweza kuachana naye. Tunaona Simba ameachana na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, ndio maana Simba mpaka sasa hivi bado haijawa kwenye kiwango kizuri, licha kwamba amefanya usajili mwingine wa kuwasajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, yani Pa Omar Jobe pamoja na Babakari Sa, bado Simba bado kidogo bado haijawapa furaha ya kutosha mashabiki wa Simba Sports Club. Simba ina mashabiki wengi ambao wanaipenda, ambao wanaikubali kweli kweli. Tunaona hata katika mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, baadhi ya mashabiki wengi wametoka mikoani na kuja kuishabikia timu yao pendwa, timu ambayo wanaipenda kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaipenda sana timu yao, lakini pia Simba ifungwe, Simba isifungwe, bado wanaendelea kuipenda Simba. Hawa ni mashabiki wa damu damu, wanakuambia wao wanaipenda Simba kweli kweli. Simba hata ipoteze vipi, bado wao wanaendelea kuipenda Simba, bado wanaendelea kuweka uzalendo wa pale pale. Lakini bado kuna mashabiki wengi zaidi ya 200 ambao wamejitokeza huko Misri, ambao wamejitokeza kwenda kushangilia timu yao pendwa Simba Sports Club katika mashindano yao, ambapo Simba itakapokuwa inacheza na Al Ahly, wao wameenda kwa ajili ya kuishangilia timu yao kwa sababu wanaipenda sana timu yao pendwa Simba Sports Club, na ndio maana wamejitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia timu yao katika mchezo huo ambao utachezeka tarehe 5 majira ya saa 5 za usiku huko Misri, ambapo Simba wao wanaamini wataenda kuzitoa alama tatu mbele ya Waarabu hawa ambao wamekuwa ni tishio sana barani Afrika, kwa sababu wamekuwa wakitoa ubingwa mara kwa mara, licha kwamba wamekuwa wakicheza kawaida sana wanapokuwa uwanjani, lakini wamekuwa wakitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mara kwa mara barani Afrika. Kwa hiyo ni mabingwa watetezi, na ndio maana historia yao bado mpaka sasa hivi ipo kweli kweli. Kwa ndio maana MAYELE kwa upendo kabisa akafanya hivyo kwenda kuongea na viongozi wa Simba pamoja na wachezaji. Ahmed Ally amefurahi sana kuweza kukutana na MAYELE, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma tunamwona hapa akiwa na MAYELE wakiwa wanateta kabisa lugha yao ya huko Kongo, kwa sababu wote ni wazawa wa huko Kongo, wote ni raia wa huko Kongo, wanajuana vizuri kweli kweli. Kwa hiyo wakiongea wanaelewana, lugha ni moja. Ahmed Ally msemaji mkubwa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hufanya hamasa nzuri kweli kweli, naye akiwa anaongea na MAYELE. Wote wanatambua mchango wa MAYELE, jinsi ambavyo aliweza kutoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya wananchi Yanga. Ni mchezaji pekee ambaye aliweza kutoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya Yanga. Tunaona yeye MAYELE alifikisha Yanga katika hatua ya robo finali kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, licha kwamba hawakutoa ubingwa huo wa kombe, waliishia kutoa tu medali za kimataifa. Kwa hiyo Ahmed Ally anatambua mchango wa Fiston Kalala MAYELE kwenye upande wa klabu ya Yanga, jinsi ambavyo aliupiga mwingi, na ndio maana MAYELE kwa upendo kabisa ameenda kuwatembelea wekundu wa Msimbazi Simba kuwapa njia na mbinu mbalimbali ambazo inabidi wazitumie ili kuweza kuangamiza mapema Al Ahly. Al Ahly wanafungika vizuri, Al Ahly wanafungika vizuri. Simba tu inabidi awe makini tu, asipaniki, atumie mchezo wa akili, yani awe na ubunifu wa hali ya juu, lakini inabidi asipaniki, inabidi awe na utulivu wa hali ya juu ili aweze kuhakikisha anauangamiza Al Ahly mapema kabisa wakiwa nyumbani kwao. Uwezo huo Simba nao, inabidi tu awe na utulivu wa hali ya juu ndipo aweze kuangamiza Al Ahly wakiwa nyumbani kwao. Wewe una maoni gani? Unajiona wapi Simba? Simba kweli anaweza akachukua alama tatu akiwa ugenini mbele ya Al Ahly au hawezi? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo na sisi tutazipitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Samia Love TV. Kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo taabu yoyote. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, ili uendelee kuwa wa kwanza kufikiwa na updates zetu kila wakati. Na hii ni Samia Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.